Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu ya Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu ya Yesu. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu ya Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Eldadi Oswald Msangi, ni mwalimu wa mziki, lakini ndiye mwalimu wa hii timu inaitwa Diakonias Gospel Team. Leo niko hapa kuzungumzia wimbo mmoja unaitwa Sioshwi Dhambi Zangu, ambao asili yake na mtunzi anaitwa Robert Lowry, aliyetunga wimbo huu mwaka 1826 katika eneo lile la Philadelphia nchini Marekani. Lakini wimbo huu umekuja kuimbwa karne hii ya 21 kwa vionjo tofauti na vile vilivyoandikwa na mtunzi huyu Robert Lowry. Na vionjo hivi au composition ya sasa imefanywa na mimi kwa maana ya kuchukua maneno yaliyoandikwa kipindi kile, lakini melody ni nyingine yenye mirindimo ya Kiafrika zaidi. Nyimbo hii ilirekodiwa, maandalizi yake yalichukua muda wa karibu mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Septemba kuwa tayari kwa ajili ya kurekodiwa live, na umerekodiwa tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2021 katika ukumbi au kanisa inaitwa Beroya Bible Fellowship Church pale Kimara Baruti. Aliyefanya audio capturing na mixing anaitwa Sam Mboya, na capturing ya video na editing ilifanywa na Cyber, na huyu msimamizi wa kazi nzima pale ambaye producer wa director wa video na photographer anaitwa Sylvester Sanga.
Hey! Ah, hey, yelele, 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 ah, hey. Yo, eh, ha, eh, hale, oh, ah. Yo, mama we, ah. Hakuna, hakuna.
Diakonias Gospel Team ni timu ambayo ina mkusanyiko wa vijana kutoka makanisa tofauti hapa Dar es Salaam na wengine kutoka nje ya Dar es Salaam kwa maana ya Pwani, na wachache kati yao wengine walitoka nje kabisa ya mkoa wa Pwani na Dar es Salaam kama Mbeya. Lakini tulifanya maandalizi kwa muda wa miezi miwili kwa ajili ya ile Maandalizi ya mwisho kabisa kwa ajili ya recording kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 11. Katika kipindi hicho tulifanya mazoezi ambayo wakati mwingine alikuwa anaenda mpaka masaa ya saa 4, saa 5 usiku. Na kwa jiografia ya Dar es Salaam kuna changamoto za watu kufika majumbani kwa kuchelewa na wengine bado wanaishi kwa wazazi. Ilikuwa ni changamoto kidogo kueleweka, lakini baada ya muda na mahitaji ya wazazi kuona vijana au watoto wao wanamtumikia Mungu, ilifika hatua watu wakawa wanaanza kuelewa kwamba hichi kinachofanyika kina faida baadaye. Kwa hiyo ilitusaidia pia kama mwalimu au viongozi kuona kabisa kwamba sasa tunaweza tukaipeleka hii timu kwenye hatua nyingine ya kukamilisha hiyo production. Kundi hili ambalo lina mchanganyiko wa tunasema ni mixed voices, kwa maana ya male na female singers. Kwangu mimi kama mwalimu haikuwa shida sana kufanya hii kazi kwa sababu ni watu ambao tayari wanajitambua, na siwezi kusema kwamba ni wanafunzi ambao wamekuja hawajui kuimba. Walikuwa wanajua kuimba lakini wanapewa mwongozo. Kwa hiyo pale ilikuwa sio singing teaching, ilikuwa ni vocal coaching na kuwafundisha wimbo kwa maana ya kujua melody ambayo ni ile ambayo imetungwa sasa, ambayo sio ile waliozoea kutokana na wimbo asili yake.
Seba, Seba, Seba wale Seba, Seba, akochiwe Seba, akochiwe Seba, akochiwe Seba, Seba wale Seba, le, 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 yeah.
Tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2021 ni siku ya kukumbukwa sana na wana Diakonias kwa sababu ndiyo siku ambayo tulifikia tamati ya ndoto ya wengi kufanya kazi ya kwetu na kuifanya live kwa maana mubashara. Kwa hiyo pale tarehe 28 ilipofika, kila mwimbaji, hata mimi kama mwalimu, nilikuwa nina shauku ya kuona matokeo kwa haraka, na matokeo yale yalikuwa ni kwamba mapokeo kwanza ya waliokuja kwenye ukumbi yalikuwa yanaonyesha kabisa kwamba wanatusupport kabla hata ya kazi kutoka, lakini matokeo yake ni kwamba wakati uko jukwani unaona kabisa vijana au waimbaji wako kwenye hali ya kutamani kuwasilisha kitu ambacho tayari wao wenyewe kinawahudumia ndani. Sabuni huwa inafanya kazi moja ya kuosha nguo, ya kutakatisha nguo, lakini sabuni inatumika pia kutakasa miili ya watu. Lakini miili hii sio roho, ni miili, mwili wa nje. Lakini damu ya Yesu ndio inatakasa roho, nafsi za watu. Kwa hiyo kusema sioshwi dhambi zangu bila damu ya Yesu ni kwamba hakuna kitu kingine chochote kinaweza kikasafisha na kuniosha dhambi isipokuwa damu ya Yesu. Ni ujumbe ambao uko wazi kabisa, hamna haja ya kutafakari kwa namna nyingine tofauti na kwamba damu ya Yesu peke yake ndio inayotakasa dhambi na mioyo ya watu.
Hakuna, hakuna, eh, eh, ah. Come on, somebody. Yeah, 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 yeah. Le, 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 le. Hey, hey, hey.
Kwenye wimbo huu ulioandikwa na Robert Lowry, kuna beti moja nasema yashinda ulimwengu hiyo damu ya Yesu, lakini mimi nilitumia kama bridge pale. Inatufikisha juu damu ya Yesu, kwa maana ya kwamba ikitutakasa inatufikisha juu kwenye ushindi zaidi. Kithiolojia pale sio habari ya kutufikisha juu kwa maana ya mbinguni, ni kutufikisha kwenye ushindi, ni kama kutoka chini kutupeleka kwenye ngazi nyingine. Kwa hiyo ile kushinda ulimwengu damu ya Yesu kwangu mimi, au kama sisi waimbaji tuliohusika pale, tafakari kubwa pale ilikuwa ni kwamba kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha kututafakarisha habari za upendo wa Yesu kwetu sisi wanadamu, kwa sababu kama kupigwa, yeye alipigwa ili sisi tupone, aliteswa ili tupate wokovu. Kwa hiyo kwa damu yake sisi tulihesabiwa haki. Kwa hiyo wimbo huu tumeutoa na uko mahususi kuwakumbusha watu kwamba wategemee wokovu kupitia msamaha wa damu ya Yesu na utakaso wake.
Vigelegele kwa Bwana. Wote na namna hii. Shangwe na nderemo kwa Yesu. Sioshwi dhambi zangu,
Bila damu ya Yesu,
hapendezewi Mungu.
bila damu ya Yesu,
Sioshwi dhambi zangu,
bila damu ya Yesu,
hapendezewi Mungu. Oh, oh, oh.
bila damu ya Yesu,
Hakuna
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, oh, ila damu ya Yesu.
dawa ya hakuna
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, oh, ila damu ya Yesu.
dawa ya makosa ya kututakasa, hakuna
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa,
dawa ya makosa ya kututakasa,
Diakonias Gospel Team ni timu ambayo iko kwa ajili ya huduma ya Mungu na tunapatikana Dar es Salaam. Ukitaka kutupata kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwenye WhatsApp kama Diakonias Gospel Team, Instagram kwa jina hilo hilo la Diakonias Gospel Team, Facebook na YouTube. Kwa habari za utumishi wetu, tuko tayari kwenda popote tunapotakiwa kwenda kufanya huduma ya kumtangaza Kristo. Diakonia kama diakonia, hili ni jina la Kigiriki likiwa na maana ya ministry au huduma kwa Kiswahili, uwakili kwa namna nyingine. Na tupo kama kundi ambalo ndani yake limechanganyika uimbaji, limechanganyika kufundisha, limechanganyika kuhudumia jamii na kadhalika. Namba zetu za simu ukitaka kutupata ni 0757 97 75 42, 0757 97 75 42. Tuko Dar es Salaam. Karibuni sana, tuwasiliane kwa ajili ya kumtumikia Mungu pamoja. Mungu awabariki.
hakuna dawa ya makosa ya kututakasa dhambi zetu. Haibo ha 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 ha. Turudi. Damu ya Yesu inanena mema. Damu imetukomboa katika msalaba. Tuimbe. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ina uponyaji. Haleluya.
Come on, somebody dance for Jesus. Hallelujah. Yala, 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 Safi sina wala udhuru tena yelele. Oh, hakuna Hakuna. Dawa, dawa, dawa ya kunisafisha ila hakuna. Somebody dance, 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 dance. Twende namna hii, twende namna hii wote. Namna ile, namna ile, namna ile. Kigelegele kwa Yesu. Tena Wasukuma wako humu ndani. Twende namna hii. Nisikie kelele kwa Yesu.
Katufikisha juu, kashinda ulimwengu, katufikisha juu. Hakuna dawa ya kututakasa, hakuna.
You Jesus.